Ni wakati na wasaa mwingine tena tukikutana hapa kupeana na kupashana habari zote zinazoendelea kujili na kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tumepokea taarifa ambayo kwa namna moja ama namna nyingine kidogo imekuwa kama ina utata hivi ndani yake. Naam, kabla sijaendelea kukusomea na kukupa taarifa hizi pamoja na dondoo zote, jiunge nasi kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare zaidi, na wadau wengine pia nao pia wapate kujua na kuona taarifa hizi ambazo zinavuma kila siku kwenye mitandao ya kijamii. Kocha mkuu Fadlu Davids ambaye ni mwalimu kiukweli mwenye nia na malengo ya kuiona timu ya Simba inaendelea kufanya vizuri na huenda iendelee kutusua zaidi katika matukio ya kimataifa. Kwa kipindi hiki ambacho kocha Fadlu Davids yupo klabuni hapo wekundu wa Msimbazi Simba, ni nafasi kubwa na ni furaha kwa timu ya Simba pamoja na wawekezaji kwa jitihada, akili pamoja na nguvu ambazo Fadlu Davids amekuwa akizitumia kuonyesha kwamba timu hiyo inatakiwa ipambane, ikomae na iwe timu ambayo imenyoka kweli kweli. Sasa mengi yanaendelea kuzungumzwa na mashabiki kuhusiana na wachezaji mbalimbali wa klabu ya Simba kutaka kuondoka klabuni hapo, hasa kwa madau ambayo yamekuwa yakitolewa na klabu nyinginezo. Kuna madau ya pesa nyingi sana ambazo huwa yanatolewa kwa wachezaji wa Simba. Kitu hiki sasa kimekuwa kama kikimkwaza na kumuumiza kocha Fadlu kwa sababu amesha watrust, kuwaamini na kuwajenga wachezaji wake katika mifumo ambayo yeye binafsi anaona ni mifumo itakayofanya vizuri zaidi siku za mbele. Kadri ambavyo wao watacheza, basi yeye anaona mifumo hiyo itakuja iwafai zaidi masiku ya huko mbeleni, kwa sababu Fadlu Davids ana mapenzi ya kweli na klabu ya Simba, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao ameona hawafiti kwa muda na sehemu fulani, na ndio maana hata huwa anapopangaga vikosi vyake kuna baadhi ya wachezaji utawaona kila siku wamo humu ndani, na hii ni maanisha kwamba yeye binafsi ana vikosi vyake ambavyo huwa anavipanga kutazama akili yake na namna ambavyo yeye binafsi anakuwa ameona, na kuna jinsi ambavyo huwa anafanya ili kuhakikisha kwamba anaendeleza vizuri. Sasa uwekezaji mkubwa ambao umefanyika Simba safari hii hasa kwa upande wa usajili pamoja na kuwachukua wachezaji mbalimbali kama wakina Elie Mpanzu ambaye mada zake zilikuwa ni zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini matarajio makubwa yaliyoweza kutarajiwa kwamba akija huenda atakuwa hatari zaidi na kuweza kuwa tishio kubwa, lakini kiukweli ameanza kuwa kawaida kama vile ambavyo wachezaji wengine wapo, sio wa kutisha tena. Ni swala ambalo lipo na kama halipo basi liko njia.